Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan turdika wa turdihi wa tarda biha anna ya rabbal alamin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwanza pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kuongea na umma huu kwa niaba ya Khalifatul Qadiria Sheikh Abdul Qadir bin Sheikh Muhammad bin Sheikh Yahya Abdallah Al-Qadiria, kwa sababu mawanja haya ni katika sehemu ya mikono yake. Lakini pia ninajifakhirisha zaidi nikiwa nimesimama hapa, kuliani kwangu kuna walimu zangu ambao ni bahari ya ilmu, kushotoni kwangu pia kuna walimu zangu, mashehe zangu ni bahari ya ilmu, na walionitangulia kuzungumza, manake kuna bahari, kuna ziwa au mto, kuna bwawa na kuna dimbwi. Vitu vyote vinaweka maji, na maji kazi yake ni kuwasafisha watu. Sasa bahari, weka sabuni hata kiwanda kizima, sijui kama itatoa povu, kwa wingi wa chumvi itakata. Lakini bahari pia inasafisha, maana bahari haiwekagi uchafu. Pamoja ukitazama mikondo yote ya maji taka imeelekezwa wapi? Baharini. Lakini huwezi kuikuta bahari imechafuka, au vile vilivyomo ndani ya bahari ukavikuta viko nini? Vichafu. Kadhalika maziwa. Nikizungumzia maziwa, sio yale matiti ya wake zetu na mabinti zetu, hapana. Yale pia yanaitwa maziwa, au sio? Lakini yale ya ng'ombe pia yanaitwa nini? Maziwa. Maana nikisema maziwa, watu wengine tutakwenda huko kwa sababu ndio wakati wa usiku umeshafika, basi tutakumbuka hivyo vitu. Sikusudii maziwa yale, maziwa haya ambao yana nini? Maji. Sasa ikiwa mtu umeoga kwenye mto, umeoga kwenye ziwa, hukusafika, sidhani kama utakwenda kwenye dimbwi ufanye nini? Ufanye nini? Usafike. Lakini Mtume pia ametufundisha kuyathamini maji ya dimbwi. Simambo mtu asikojoe katika filmai arrakid, tu yale maji ya dimbwi, kwa sababu ni madogo. Ukiyafanyia tabawal utakuwa umefanya nini? Umeyanajisisha. Sasa mimi ni dimbwi, sasa mnichukulie katika ule udimbwi dimbwi wangu, kwa sababu walionitangulia kuna bahari kubwa, kitizama huku kuna maziwa na mito, mie dimbwi. Sasa nikiingia katika kusafisha, kama nikichafua, basi mjue katika ile hali ya udimbwi dimbwi wangu. Sallu ala habibi Muhammad. Tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad. Hadhara hii si mpya na wala sisi hatujafanya jambo jipya. Ni mambo ambayo yamefanywa na watu wakubwa, wakubwa kiumri, wakubwa kiilmu. Kwa kufanya kwao tu kwetu sisi ni hoja ambayo haimpelekei mtu akawa ana hofu na mashaka Kwa sababu soma utakavyosoma, kuwa na fani za ilmu utakazokuwa nazo, huwezi ukawashinda hao kwa ilmu na kiucha Mungu. Tunafanya haya yote kwa ajili ya kumtangaza Mtume Muhammad. Kwa nini tunafanya kumtangaza Mtume? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyoleta mapinduzi katika ulimwengu huu, mapinduzi ambayo yameenea katika nyanja zote katika maisha ya mwanadamu. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanadamu walikuwa katika hali mbaya, hali chafu. Ndio maana shekhe wangu alituongoza na aya, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wa innaka la'ala khuluqin adhim. Lakini akatusomea hadithi ya Mtume mwenyewe, Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Haya ni mapinduzi yaliyokuja nayo Mtume. Mashekhe wetu wa kitasawuf wakatuambia katika aya hii kuna vitu viwili, mimi ndo nitasimama navyo. Kuna kitu kinaitwa at-tahalli na kuna kitu kinaitwa at-takhalli. Tofauti yake ni nukta tu. Ukiondosha tutasema at-tahalli, na tukiweka nukta tutasema nini? At-takhalli. At-tahalli maana yake ni kule Muislamu au mwanadamu kujipamba na tabia nzuri, ndio at-tahalli. Maana tabia ya kwanza ndio alotuletea Mtume, kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri kuwaleta katika nuru ya nini? Ya Uislamu. At-tahalli. Lakini pia Mtume akatuletea kitu kinachoitwa at-takhalli, maana yake ni mtu kule kujiondosha katika tabia chafu. Ukijipamba na vitu hivi ndio wewe utakuwa na tabia njema. Na hizi tabia njema ndizo alizotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitazama historia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anatumilizwa kwetu, alikuta jamii katika hali mbaya sana. Leo hii Mtume akatuweka katika hali njema sana. Ilikuwa kwa mfano hapa kwetu au mtaa wetu kuna binti mzuri, kulikuwa ndoa zinaitwa an-nikahu rahti. Tunajipanga watu 10, 15, 20, bwana mle kuna binti. Basi tunafanya ambush mle ndani. Tunapiga hodi, tunapanga foleni. Naanza mimi, akitoka mwingine anaingia mwingine, akitoka mwingine mwingine, mpaka watu wote 10 tunafanya nini? Tunafanyaje? Tunamalizika. Na jamii wala ilikuwa haishtuki jambo hilo. Halafu yule binti akipata ujauzito tunasubiria siku anakwenda kujifungua, tunaangalia kafanana na nani katika watu 10 wale. Kafanana na mimi, basi huyu ndo tayari kashakuwa nani? Kashakuwa nani? Mke wangu. Hii ndo hali ya jamii ilivyokuwa. Lakini alikuta kuna annikahu sukhti. Watu walikuwa wakiwaozesha, baba anafariki, ameacha mke au ameacha wake, alafu naambiwa wewe nenda ukamwoe nani? Au sio shekhe? Ukamwoe. Hali ndio ilikuwa hivyo, mtu anamuoa mama yake. Inauma, lakini ndio jamii wala haishtuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta hali iko hivi. Lakini aliwakuta watu, anapokuwa mkewe anajifungua, akipewa habari kwamba huyu mke amejifungua mtoto wa kike, linakuwa jambo la aibu, anakasirika, anabadilika, hajui yeye alitokamana nani. Bila mama sijui kama angezaliwa. Zile hasira zinampanda mpaka anaona kwamba huyu binti kumwacha katika dunia hii kitu ambacho hakiwezekani kabisa, atanipa aibu. Anaweza akamchukua binti yake akaenda atakapokwenda naye akamzika, wakamua hali ya kuweko nini hai.
Na wala jamii haishtuki na jambo hilo. Basi hata mabarubaru haya, watoto wa kiume wako wengi watanitia umaskini mimi, ngoja nipunguze. Hii hali ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukuta nao. Ulevi wa pombe, uchezaji wa nini, wa kamari, wizi na mambo mengine machafu. Lakini alikuta jamii ikimwabudu asiyekuwa Allah. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaondosha, akaleta kitu kinachoitwa nini? Atahalli, tabia njema, na akaifundisha jamii kuondokana na tabia nini? Chafu. Mpaka leo mimi na wewe tumeoa wake zetu kwa taratibu hizi tuliokuwa tumezikuta. Kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusingekuwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni mapinduzi aliyaleta katika maisha yake. Mtume huyu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukizungumzia biashara, rudi kwa Mtume Muhammad, kwa sababu mtume katika maisha yake pia alifanya biashara, au sio Sheikh? Alifanya biashara, aliipeleka biashara ya Bi Khadija huko akiwa bado kijana barubaru. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unapofanya biashara, mitihani inayokukumba, rejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume huyu huyu ndiye akaja kutufundisha taratibu. Leo hii kijana barubaru ana miaka 25, 26, akamuoa leo mwanamke wa miaka 45 au 50. Jamii inamuonaje? Jamii inamuonaje? Tena namwambia akamuoa mama yake. Tumepata wapi? Kwamba ni vituko. Haya yote ni maisha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyapitia katika uhai wake. Mtume bado akiwa kijana ana miaka 25 tu, alimuoa mwanamke ana miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 40. Tofauti yake yeye na mke wake ni miaka 15. Tena akiwa mwanamke ambaye mwenye utukufu sana, tajiri, ana mali nyingi mno. Kijana wa leo kama atapata bahati ya kumuoa mke huyo, kwa hiyo yule mke atamwona nimepata Serengeti Boys, au sio? Nina kilealea. Huyu mume naye atasema nimelipata kule, analipa jina mengi mengi tu kwamba anaenda kuchukua nini? Kuchukua nini? Lakini ukitaka mapenzi, embo wa mke aliyokuzidi umri. Sallu ala habibi Muhammad. Oa mke aliyokuzidi umri. Hii kazi hii tunaiona, jana tulizungumza, wanachosema likuli warai rajulin imraa. Ni kazi hii, matunda haya yote ndani yake kuna mkono wa Bi Khadija. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza anatamkiwa na malaika, ilimjia hofu, woga, mashaka. Anarudi kwa mkewe, yuko hali amechanganyikiwa. Bibi Khadija ndiye aliyemtuliza Mtume, anambia kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Sallu ala habibi Muhammad. Ni ule ukubwa wake, ni ule upana wake. Sasa vijana tunalifanya hilo, yaani inakuwa ni kituko ajabu kwamba kijana wa miaka 25 akamuoa mwanamke wa miaka 40, 50, jamii nzima itamcheka, itamwona amefanya kituko cha ajabu sana. Haya ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyapitia. Ukitaka uone faida ya kuwa na mke mmoja, rudi katika maisha ya Mtume, kwa sababu Mtume ameoa Bi Khadija akiwa na miaka 15. Amepewa utume akiwa na umri wa miaka mingapi? 40. Hapa aliishi miaka 15. Lakini aliishi na Bibi Khadija akiwa mtume mpaka Bibi Khadija anafariki mwaka wa 10 toka mtume alipopewa utume. Miaka takriban mingapi? 10. Mtume hakupata kuwa mke mwingine yote isipokuwa nani? Bi Khadija. Kwa hiyo kwa nini alikaa miaka 10? Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yetu tunaona kwamba urahisi ni kuwa na wake wengi. Yaani ukiwa na wake wengi unapata starehe, raha. Hebu waulize mwenye mke zaidi ya mmoja, Alafu akwambie kuna raha, kuna starehe anayoipata. Ile mitihani ya kuwa na wake wengi ukitaka uikabili, rejea kwa nani? Rejea kwa nani? Rejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hayo maisha yote hayo Mtume ameshayapitia. Sallu ala habibi Muhammad. Leo hii mwanaume mwenye miaka 50, 60, 70 akioa binti mdogo, jamii inamwonaje? Kaoa mjukuu wake, kitoto kidogo dogo, ana kizaa wima, sijui mtoto wake wangapi. Hayo maisha mbona Mtume kashayapitia? Amemuoa Bibi Aisha, au sio Sheikh? Binti mdogo tu. Sasa na Mtume akatuambia tena, oweni hao, tulaibuka wa tulaibuha. Unapotaka kuoa binti mdogo nao shakuwa mkubwa, yatakushinda kama hujamsoma Mtume Muhammad sallam. Yeye ataka acheze, aruke kamba, njoo turuke kamba, wewe unaweza? Utaka ushike bakora? Mtume anasema tulaibuka wa tula. Umerudi nyumbani unamkuta mke kajificha chini ya uvungu wa kitanda, si utarusha ngumi huko? Yeye anataka kucheza na wewe kwa sababu hajamaliza bado michezo yake. Sallu ala habibi Muhammad. Sasa haya ndiyo sababu ya mashehe wetu na walimu zetu wanaonekana hawakujinga, wajinga, wakatuletea, wakatuasisia mambo haya, ili kwamba katika mambo haya siku zote tutakuwa tunamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitazama Qur'ani tukufu, sikosei, surati Yunus, surati Hud, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa kulla naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Maneno haya Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallam, wa kulla naqussu alayka min anba'i rusul. Maana nini? Vile visa vyote tunavyokusimulia Mtume Muhammad sallam katika habari za mitume waliopita, kwa ajili ya nini? Ma nuthabbitu bihi fuadaka. Maana yake ili Mwenyezi Mungu anasema tunafanya hivyo, ma nuthabbitu, maana ya kusimuliwa visa vya mitume, nuthabbitu yani thabbata yuthabbitu tathbita, tena imekuja katika sighatul mubalagha. Sallu ala habibi Muhammad. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake malengo na makusudio ya kumsimulia visa vya mitume, upate nguvu, uwe imara moyo wake. Sisi na mtume, nani ambao ni muhtaji wa kusababishwa moyo wake we nini madhubuti? Mashehe wakatuona tuna haja ya kusimuliwa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuelezwa historia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate tathbiti ya nyoyo zetu. Bila ya mtume, shekhe amemzungumzia sana Ustadh Muhammad. Ustadh Muhammad ni mwalimu wetu, ameasisi jambo hili. Kama asingesomeshwa na kulelewa malezi ya kimtume mtume, angelikuwa kashaacha. Mpaka kufikia matunda haya, kuna changamoto ngapi hapa alikumbana nazo? Leo tunaona walimu wangapi wanasusa kusomesha Qur'ani kwa sababu walipwi mshahara? Walimu wangapi? Leo tunaona maimamu wangapi wanaacha kuswalisha misikiti kwa sababu hawalipi nini? Mishahara. Kwani kazi hii ni kazi ya hao wanaokulipa au ni kazi ya mmoja tu ambaye atakayekulipa wewe fi dunia wal akhirah? Ukiona wewe una njaa kwa sababu ya dini, mbona maisha haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kishapitia? Mtume alikuwa mpaka anafunga jiwe, au sio Sheikh? Anauliza majumbani kwako kuna kitu? Sasa vumilia. Maana yake alikuwa anatufundisha nini? Uvumilivu. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wali rabbik fasbir, vumilia, maana yake kwa ajili ya Mola wako.
Hadhara hizi zinafanya ile tathbitun fi qulubina, tunapata ile ithbati, nguvu ya nyoyo zetu kwa kusomeshwa na kufundishwa na kuelezwa na kusomewa historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii tuna kila sababu Waislamu kumtangaza, kumfurahia, kumsherehekea, kumadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Mwenyezi Mungu alivyotueleza katika surati Yunus, qul bifadlillah wa birahmati wa bidhalik falyafrahu. Mmoja katika wafasiri wa Qur'ani, Al-Imamu Suyuti, akiifasiri aya hii akianakili maneno ya Abdullah ibn Abbas, anasema fadlullah, anasema huwa alilmu. Na ndio suala alilozungumza shekhe wetu hapa. Mmoja katika tabia njema ni mtu kujipambana nini? Na ilmu. Mwanachuoni mmoja alikuwa anamwambia mwanawe, kuna aliman, kuwa mjuzi, kuwa mwenye kujua. Anasema, anamwambia nini? Tazawad, jiandae, jipambe, manake soma. Fa innal ilma zainun li ahli, kwani elimu ni pambo kwa yule mtu alosoma. Sasa tunajengeshwa dhana sizo kuona kwamba kazi ya kusomesha dini au kazi ya kujifundisha dini ni unaenda kuutafuta ufukara na umaskini, kiasi ambacho imani zetu zinakuwa kubwa kwamba hakuna mzazi hata mmoja yuko tayari kumpeleka kijana wake madrasa akasome akajifundishe dini yake. Anampeleka pale ni kama kituo cha kupoteza muda ili yeye apate kupumzika na yale masulia yalikuwa yamemzunguka nyuma yake. Lakini tizama hali za walimu zilivyo. Walimu wote wamejenga, wana nyumba wote, na kama hana ujue yuko katika nani kwa kazi hii. Hao wenye kufanya kazi za maofisi ndio hawabanduki kwa walimu, wana shida hii na wana shida ile. Lakini hao hao wenye kutafuta, hao wenye kuyatafuta wanakimbilia kwa wapi? Sheikh? Sheikh bwana, nifanye nini? Nifanyie dua. Hii ni kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud anasema, Abdullah bin Abbas, alfadlullah, anasema huwa alilmu wa birahmati, rahma anayosema hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa sababu hizo tuna haki ya kufurahi naye. Tunamwona bedui mmoja aliyoingia msikitini, ameshikwa na haja, akatafuta upenyo wa msikiti akajisaidia. Masahaba wakapaniki kuona tendo lile, huyu anaunajisisha msikiti, wakataka kumkatisha. Mtume aliwaambia, mwacheni, mwacheni amalize haja zake, kisha chukueni maji, fanya nini, mwagieni tu, mwacheni. Yule bwana akamaliza haja zake, alipomaliza akageuka akaja kwa Mtume akamwambia, akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarhamni maana ahada. Anamwambia Mwenyezi Mungu, nirehemu mimi na huyu Muhammad, bado hajakuwa Muislamu lakini, na usiturehemu sisi, mimi na huyu na mwingine yoyote. Bwana Mtume alimgeukia akamwambia nini? Qad dayyaqta ni'ma, wewe umeinyongesha. Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa sababu hiyo tuna kila sababu sisi ya kujivunia, kumtangaza, kumwadhimisha, kumfurahia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiwasikilize hao, lakini pia tuna kila sababu ya kuwakumbuka Kuwataja mashehe zetu. Kama sio wao sisi tusingejua hii dini. Ni kitu ambacho wao hawakitaki na wanaona mambo ambayo hayafai na kufikia hatua ya kumkufurisha mtu. Lakini mashehe wamefanya kazi kubwa sana. Leo hii tumeona katika kabla yetu hapa wamerehemiwa mashehe. Nimesoma Tawasul Qadiria hapa, Manaqib Sayyidina Abdul Qadir Jilani Qaddasa sirr al-Aziz. Watu hawataki tukutaje wewe, lakini katika swala kama uwataji wawe huna swala, kwa sababu katika swala kila siku utawataja. Moja, swala ina nguzo. Katika nguzo za swala kuna arkanu qalbia, kuna arkanu qaulia na kuna arkanu fi'lia. Moja katika arkanu qaulia ni kule kusoma at-tashahhud al-akhir. Hebu isome at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina. Alafu awaulize man hum, man hum, kama sio Sayyidina Abdul Qadir Jilani, man hum, kama sio Sheikh Ramia, kama sio Sheikh Muhammad Ayub, kama sio kina Sheikh, kama sio Sheikh Sungu. Ndio hao. Kila siku wewe lazima uwataje. Chukia, huna namna. Kila siku assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Muulize man hum, hawa ibadullahi salihin kina nani? Akupatie jawabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.